Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Na tunaye hapa ndani ya mjengo kaka Fresh Jumbe. Habari yako bwana?
Nzuri ndugu yangu, habari ya kazi?
Salama kabisa, kwema.
Alhamdulillah.
Habari za Japani bwana?
Japani kwema, kuzuri tu.
Tazungumza leo hayo mambo ya Japani hiyo.
Ndio.
Lakini kwanza hii Penzi ni Kikohozi ilikuwa ni solo ama ilikuwa kwenye bendi?
Hiyo nilianza nikiwa Safari Sound wakati tuko hapa na wao walirekodi, lakini ilikuwa ni nyimbo yangu, wimbo wangu ambao niliurekodi tena Japan. Kwa hiyo ule wao waliorekodi hapa nilioachia, bahati mbaya haukufanya vizuri sana. Huu ambao nilienda kurekodi Japan ndio huo unaojua wewe sasa hivi. Yeah.
Sawa sawa. Lakini hakuna video rasmi moja ya wimbo huo.
Yes. Kwa wimbo huu bado sijautengenezea video rasmi, lakini nitautengenezea kwa sababu niko hapa nyumbani sasa hivi. Nataka utoke kinyumbani zaidi kwa sababu wimbo ulipendwa sana sana.
Sana.
Yes.
Mpaka leo hii ngoma.
Unapendwa sana. Kwa hiyo kwa ushauri wa watu wengi na mimi mwenyewe pia nadhani itakuwa ni bora kutengenezea video yake. Unajua wimbo hauozi. Wimbo wa zamani kidogo, lakini bado mpaka leo uko vizuri. Na ikitoka video yake inakuwa ni wimbo mpya tena umetoka sasa hivi.
Yaani mpaka leo. Kwa sababu ni video mpya.
Yeah. Yes. Yeah.
Sawa sawa. Karibu sana Bongo.
Nashukuru sana sana.
Umesema umerudi Bongo na maana ndo umerudi mazima hivi nyumbani.
Mimi nirudi mazima, nitakuwa naenda nikipata leave naenda Japan.
Kwa hiyo sasa hivi maisha yalikuwa
Zamani ilikuwa nikipata leave narudi hapa, napumzika narudi Japan. Sasa hivi nikipata likizo narudi Japan, na kama mwezi mmoja narudi nyumbani.
unarudi Japan.
Kwa hiyo nimerudi nyumbani.
Karibu sana.
Nashukuru alhamdulillah.
Bongo unaionaje?
Nzuri sana. Yaani nimesikia raha kupita kiasi. Na nimefurahi sana kurudi.
Umepita mitaani huko nini?
Mitaani nimepita pita kiasi. Bado mabarabara yako vizuri, nini madaraja, vitu gani.
Mabarabara nini?
Tulisafiri na wale watu wangu kwa gari juzi juzi hapa kutoka Dar es Salaam tukaenda Dodoma, Dodoma tukaenda Arusha, Arusha tukarudi Dar es Salaam. Bwana, jamaa walishangaa. Nikamwambia mimi nawaambia nchi yetu sio vile mnavyofikiria. Nchi iko vizuri sana, nashukuru sana.
Safi safi sana. Brother, utapiga stori zako za muziki nini, lakini na maisha ya Japani na Bongo tumekumisi long time.
Ndio. Ni kweli.
Haupo Bongo lakini bado Fresh Jumbe yani yupo.
Bwana, hiyo mimi mwenyewe nashangaa. Wenzangu wengi tu ambao wapo hapa lakini washapotea.
Ambao wapo hapa hapa.
Sasa mimi niko tena, sio hiyo Japan yenyewe, sio kwamba kila mwaka natoa nyimbo mbili tatu. Naweza kama miaka miwili mitatu nisitoe wimbo, lakini ukishuka nyumbani hapa ni Fresh Jumbe kila kona, habari ya mjini.
Usitoe wimbo. Sasa umeiona hiyo iliyopo sasa hivi. Hapo hapo unaweza ukaanza nayo. Kwa sababu una nguvu na una energy ya kutosha.
Kabisa, kabisa.
Ukawa mpya zaidi hapo.
Na deni. Mimi ninavyojichukulia mimi ni kwamba nina deni kubwa sana katika nchi hii. Kwa sababu unajua, kutokana na miaka ambayo nilijipoteza mimi mwenyewe, nilipotea nikaenda nchi nyingine, ni kwamba ningekuwa tayari nimeshasahaulika. Lakini kitu ninachokitoa kule unashtukia kinafanya vizuri hapa nyumbani. Unaona, ingawa sio kwa level ile ambayo kama ningekuwa mimi mwenyewe hapa nyumbani, lakini bado. Kwa hiyo nina deni kubwa na nina nafasi na nadhani Mungu ana maana yake kuniweka mimi katika level hiyo.
Kwako.
Kabisa kabisa.
Sawa sawa.
Na lazima niitumie kwa sababu kama unapewa jukumu usipolifanyia kazi unakuwa ovyo.
Kwa hiyo tutegemee mapinduzi mengine.
Makubwa sana, makubwa sana. Unajua mimi sibahatishagi. Na mimi sijaribu, mimi huwa nafanya.
Na utakuja utakuwa na bendi ama utakuwa solo?
Hapana, kwa dunia sasa hivi sio ile ya kuwa na bendi unapiga bendi kwa mfano kama unapiga kila wiki mara mbili mara tatu, hapana. Hata kama nitakuwa na kikundi kwa mfano, kama nitakuwa na kikundi ambacho sitegemei sana kuwa hivyo, lakini nitakuwa na shughuli yangu ya muziki itaendelea. Na siku hizi unajua muziki kwa ilivyo siku hizi imekuwa kama mambo ya Ulaya. Unafanya recording, unatumia muda mwingi kwenye productions. Unatengeza wimbo ambao unadhani unaweza kukubalika vizuri, unautoa ule wimbo, unatengeneza video na nini, alafu ule wimbo ndio unakuuza wewe sasa, unakwenda kufanya show kutokana na ile kazi ambayo umeifanya. Sasa sio sisi wakati ule tulikuwa tunafanya mazoezi kidogo, tunapiga sana. Kwa sababu ilikuwa ndio hali halisi ilivyokuwa, ni kwamba Jumatano mnapiga Buguruni, Alhamisi mnapiga Mwananyamala, sijui Ijumaa mnapiga Temeke sana, na vikumbuka hata hizo baa nyingine huwa napitia pita saa nyingine kuangalia.
Bado vichochoro kumbe unavikumbuka.
Lakini sasa hivi mambo yamebadilika. Sasa hivi muda mrefu tunatakiwa tutumie kwenye production. Alafu ndio baadaye tunaitwa sasa, kwa sababu kazi yako kwa nzuri, zile za live zitakuja tu.
Nimeona hiyo Ulaya, Marekani wanafanya hivyo.
Ndio.
Mwaka fulani ni mwaka kwa ajili ya show. Yaani ukifuatilia mtu anakuambia 2025 ni show ya msanii.
Aha. Kuna vipindi vile. Aha.
Haijafika lakini hiyo ipo, yani mwaka mzima booked kabisa na harekodi.
Ishapangwa tayari. Aha. Kabisa, kabisa. Unakuta mtu mwanamuziki mwingine hajarekodi muda mrefu, lakini unakuta mwaka ujao Kule ndo inapokuwa, yani uko mwaka huu una kazi za mwaka ujao unazijua zote.
Anapiga tu ngoma.
Mwezi wa ngapi wa ngapi.
Sasa sisi tunataraji bana Fresh Jumbe ametoka zake Mambefele huko Bongo, atakuja kunyanyua vipaji vingine.
Ndio. Hiyo ni lazima, hiyo ni moja ya wajibu wetu.
Utasaidiaje sasa yeye nao?
Ni moja ya wajibu wetu kwa sababu unajua kama hodi inategemea na uwezo wa mtu na ile nia kabisa ya mtu, lakini ni jukumu letu sisi ambao Mungu katujalia, katupa uwezo wa kazi na katupa umri na afya na uweledi wa kazi kutumia vile tulivyopewa kusaidia wengine.
Maana hodi zitakuwa nyingi.
Hiyo ni lazima.
Sawa sawa. Mwaka 1995 nafikiri tuliwahi kupiga story kidogo, ukasema kwamba wewe ndio ulienda zako kule Japan, si ndio?
Ndio. Ndio. Ehe, mimi
Lakini safari yako wewe inaanzia Kenya, ukaenda Ulaya.
Sawa sawa. Kenda Ulaya.
Wakenya waliona nini hapa? Walikugunduaje nyumbani Tanzania?
Kusema kweli wakati ule nilipoingia Kenya, bahati nzuri unajua bendi zetu hizi kama haswa Mlimani Park ilikuwa inajulikana sana Tanzania, Kenya. Ilikuwa inajulikana sana Kenya. Kwa hiyo mwanamuziki yoyote wa Mlimani Park, wenyewe wanaita Milimani Park wa Kenya, unakuwa una nafasi nzuri kule, unakuwa unapata heshima, unapata support na baadhi ya watu fulani. Kwa hiyo nilipofika pale kama mwanamuziki ambaye nilipitia Mlimani Park, na niliendaga Mlimani Park na niliendaga Nairobi na Mlimani Park before sijaacha bendi. Kwa hiyo wakawa wananijua. Wakati ule tulivyoenda pia tulifanya vizuri sana tukiwa na bendi ya Mlimani Park yenyewe. Kwa hiyo nilipokwenda nikapata marafiki wengi na nini, na nikawa sana naanza kuingia kwenye ile dunia ya nini. Unajua ingawa wanakujua lakini unatakiwa ufanye vitu pale ujulikane. Sasa tukawa tume struggle kutafuta vyombo, bahati nzuri tukapata vyombo, tukaanzisha bendi ambayo ilikuwa inaitwa Marimba Groups pale pale Nairobi.
Pale pale Kenya.
Kwa hiyo ile group ile kabla haijaendelea vizuri ndio ukatokea mpango wa mimi kwenda Japan.
Okay.
Ikawa ndo
Lakini kabla hujaenda Japani, sio kutoka Kenya kwenda Japani, ulienda Ulaya nafikiri unasema.
Hapana, Ulaya nilikwenda Japan mara mbili afu nikarudi nikaenda Ulaya. Nikarudi hapa ndio nikaenda tena Japan kwa mia sasa.
Okay.
Sababu wakati ile tulikuwa tunaenda Japan kwa mkataba miezi 6. Nilienda mara kwanza kwa miezi 6, nikarudi nikakaa miezi 6, nikaenda tena miezi 6, nikarudi nikawa tayari nishapanga mambo ya Japan. Nikaachana na wale wenzangu, mimi nikaenda Ulaya. Ndio nikakaa kule mwaka mmoja nikarudi. Niliporudi hapa ndio ikawa tayari niko tayari kuondoka. Nimerudi tu kama kupita.
Mtu mmoja alitoa comment baada ya kuona ile mazungumzo yetu akasema kwamba Fresh Jumbe hazeeki.
Nikarudi. Hey.
Ama ulianza muziki ukiwa mdogo sana. Maana story hizo za 95 ina maana kabla ya hapo pengine ulikuwa na miaka 18, 19, 20 hivi labda.
Ndio. Ni umri wa mtu. Mimi nimeanza muziki mwaka 80 na kama professional 83 nikiwa na miaka 15. Piga hesabu mwenyewe utajua.
Okay. Na miaka 15 ulikuwa mdogo kipindi hiko.
Mdogo. Hata ukisikia sauti ya zile nyimbo zilizoimba na Marijani ambazo ni Dar International ambazo ndio nilikuwa natoka, ile sauti sio ambayo niko nayo sasa hivi. Ile ni sauti ya kitoto kabisa. Nimeimba vizuri sana kwa feeling nzuri na kila kitu, lakini ikiwa bado mtoto. Na ule ndio umri ambao unatakiwa utoke. Kwa mfano kama wewe una sana sana.
Yaani umepata bahati sana kwa sababu kibongo bongo Kiafrika hiyo miaka 15 yani ya bado sana.
Ni bahati sana, ni bahati sana.
Yaani watu wanatoka miaka 20 na kitu huko 30.
Mpaka 40. Unajua zamani bendi kama Mlimani Park na Juwata kwa mfano zilikuwa ni kama hivi sasa hivi unazungumzia Simba au Yanga. Ni kwamba kila mwanamuziki alikuwa anafikiria ndoto yake aje apige zile bendi. Na zilikuwa bendi nzuri. Sasa kuna za katikati hapa katikati, kuna ile Mauda, mavijana Jazz, si Mada International manini. Pia kujiunga zile sio rahisi. Sasa mimi kwa mfano nilivyoanza ya muziki yenyewe kule Tanga, ni miezi 6 tu katika ile kustruggle struggle ile, naambiwa niende shule mara naacha Tanga Makorora.
Tanga sehemu gani?
Aha. Sasa ile miezi 6 ile ndio nikapata bahati, Marijani alipokuja nikapata bahati kwenye Dar International. Dar International yenyewe nimerekodi nao mara moja hapa hapa walikuwa wanaita Radio Tanzania. Tumekaa hapa kwa nimekaa nao miezi 6 tu. Fikiria, kwa sababu yani ukiangalia ni bahati moja kubwa sana.
Bahati kipi inaonekana kipaji kilisababisha.
Miezi 6 unarekodi tayari bendi zile kubwa zote zinakufuata. Huo ndio Vijana Jazz, Bima, Juwata, sijui nini zote. Nishapata booking yani. Sasa tuliporekodi tu ile, Marijani mwenyewe aliniambia wewe hutakaa hapa. Unajua hizo bendi zinaitwa kubwa zitakufuata.
Bana, yani enzi hizo mzee ndo Justin Bieber huyo ni Jobi. Wabongo huyo ilikuwa ni balaa.
Aha. Yes, yeah. Kwa hiyo ni miezi 6 tu nikaingia.
Sasa hiyo miaka 15 na kipindi hiko shule nini, ina maana hata la saba au kumaliza wewe.
Nimemaliza na hizi nyingine za sekondari nimeonja onja lakini sikumaliza.
Sekondari si nini? Kibishi. Form 2 duki.
Lakini msingi nimemaliza. Kwa sababu nilikuwa mimi nishaona ninachokitaka. Sasa mimi nilikuwa mwenyewe mzee wangu kajitahidi sana Nilipokataa sekondari akanipeleka chuo cha ufundi, nikakataa, nikafanya mimi naendelea tu mambo yangu.
Yes.
Akaamua kunifukuza.
Kwa hiyo ulifukuzwa home?
Nikaishi mwenyewe kivyangu. Na mimi kwa sababu nilikuwa Mungu alishanionyesha mimi nakwenda ni pale. Nisome nisisome mimi nitakuwa pale.
Yaani wewe ulikutana na bahati fulani.
Sasa nikaona nipoteze time ya kwenda kwa shule manini ya nini.
Fresh Jumbe ulikutana na bahati fulani.
Ilikuwa bahati. Na kama ningekwama ina maana mzee wangu pia angepata kikubwa cha kusema. Lakini mzee wangu alikuja Dar es Salaam wakati sasa niko Msondo, nafanya vizuri kabisa, ananisikia.
Lakini sasa hivi
Tunaenda Tanga, tunapiga kwenye mahall pale, siendi nyumbani. Na maliza tunarudi au tunaondoka. Anaambiwa jamaa alikuwa tumemuona jana pale, jamaa yuko vizuri. Ilibidi aje Dar es Salaam anitafute mwenyewe. Kanitafuta hapa, akapiga hodi siku moja ghafla akaingia, nikaongea naye, akanilaumu eti kwa nini naenda mpaka Tanga siendi nyumbani. Kabla mzee si ulinifukuza. Yeah, kwa hiyo akarudisha manyanga chini, akasema bwana mimi baba yako bwana hivi na hivi.
Moyo. Kwa hiyo fresh.
Basi tukaelewana.
Safi.
Kuanzia hapo nikawa niko nao tu kama kawaida.
Naona misingi fulani. Of course familia zetu haziamini sana vipaji, haviamini hivyo kwa sababu kama ingekuwa umepata support tangu enzi hizo baraka zingekuwa nyingi zaidi, lakini kujitambua kulisababisha ufight ndoto zako.
Ndio. Ndio. Ingekuwa nyingi sana. Kabisa, kabisa.
Fight hiyo ilete matokeo. Sio kama uangalie Fresh Jumbe hapo ukataka kwenda shule mdogo wangu, utapotea.
No. Utapotea. Mimi kuna kitu
Unajitambua, una uwezo na kipaji, una mazingira
una uwezo na una hakika. Ndio maana nakwambia mimi huwa sijaribu kitu. Mimi nikisema kuna kitu nafanya. Kama kuanguka utakuwa uko mbele, lakini mimi nafanya. Hata nilipoamua kuondoka Tanzania, mimi nilikuwa niko juu tu. Sikuondoka kwa sababu ya shida nini. Kilichoniondosha, unajua watu wengi wanaondoka kwamba kwenda kutafuta maisha mazuri. Mimi nilikuwa niko vizuri hapa kabla sijaondoka, na nyumba mbili na mambo yangu, niko vizuri kabisa. Kwa hiyo nikawa naona wale wanamuziki wa Afrika nje. Unajua zamani tulikuwa hata hatuna TV. Sasa zikija video unaona wanamuziki wa Afrika, mtu anapiga Ulaya, wazungu, kwa mfano kina Kanda Bongo Man kwa wakati ule. Unaona anapiga pale kwenye uwanja, kwenye nini, watu wamejaa wazungu watupu. Mimi nikaona hii nini? Si muziki ndio tunapiga sisi. Mimi nitakuwa vile, mimi nitafanya vile. Na mimi nikiamua hivyo nakwenda. Ndio nikaamua kumwaga hapa Manyanga, nikaingia Kenya. Sasa ilikuwa njia nzuri ya kwenda Ulaya zamani. Unatakiwa upitie Kenya.
Kenya.
Nikakaa Nairobi pale kidogo, ndio nikawa natafuta tafuta njia ya kuondoka.
Safi sana. Bana, nao Japani ukaanzisha bendi, ukawa na bendi mbili na sasa zilikuwa tunapigia utofauti wake ni upi?
Mbili. Utofauti wake ni kwamba kuna hii moja inaitwa African Express, ile ni iko ki official zaidi, tunapiga hafla hizi za kiserikali, serikali inatupa kazi za mashule, kupiga kwenye mashule, ma sekondari, ma primary, tunapiga mpaka kwenye vyuo, tunapiga kwenye mabalozi za nchi nyingine, tunajulikana kwa hivyo. Kwa sababu sisi tulikuwa tuna karibu Afrika yote ilikuwa bendi yetu sisi ndio kwa pale Japan ndio tunaweza kupiga muziki wa nchi yote ya Kiafrika. Kwa hiyo hiyo ni ya sasa hii nyingine ambayo ilikuwa inaitwa Tanzanites, the Tanzanites. Sasa hii ndio tulikuwa tunapiga ile tunakodishwa kwenye kupiga kwenye mabaa, ma club, manini. Na saa nyingine tunatangaza concert yetu wenyewe, tunajipanga, tunaenda tunapiga concert.
Kwa hiyo Fresh Jumbe Japan, yani vichochoro vyote hadi kwa panya anapokaa unapajua.
Mimi najua Japan kuliko ninavyojua Tanzania.
Yes,
Katika nchi ile ya Japan hakuna sehemu ambayo sijafika. Yaani kwa mfano kama unazungumza Tanzania, Mwanza, sijui wapi, Sumbawanga wapi. Mimi sikutembea sana hapa Tanzania.
Kwa hiyo huko Hiroshima sijui nini kote umekanyaga huko.
Kote nakujua, kote nishafika. Tatizo nikifika sitembei tembei sana kwa sababu naenda kikazi, nafanya kazi naondoka, lakini nishafika kila kona ya Japan kuliko Wajapani wenyewe.
Ukilinganisha life Bongo na Mambele huko, wapi mtelezo?
Ndio. Kusema kweli hapa nyumbani maisha ni rahisi kidogo. Naweza sema hivyo. Kwa sababu ukisema mtelezo sio una maana gani?
Yaani kitonga ni maisha rahisi.
Kitonga rahisi. Unajua nikupe tu hint moja kwamba Tokyo kwa mfano nakoishi mimi Tokyo ni jiji ambalo ni kati ya labda majiji matano ukichagua ya dunia ambayo yako ghali sana kuishi. Tokyo iko ndani pale. Si kama si ya pili ya tatu kwa ughali wa maisha. Kwa hiyo naweza kusema kule maisha ni magumu. Hapa kuna mjomba, kuna shangazi, kuna rafiki, unaweza hata 1000 ukapata 2000 ukikwama. Lakini kule hakuna hiyo. Hata jirani yako hamsalimiani. Kwa hiyo maisha yako ni yako, na serikali za kule zilivyo ni kwamba kama wewe huishi ile kisawasawa, kulipa kodi zinazotakiwa, kufanya hivi na hivi, huwezi kupata msaada wote wa serikali.
Kila mtu kivyake kule.
Unaona? Sasa unatakiwa uishi kisawasawa kama ninavyoishi mimi. Kodi zote nalipa. Niko katika mstari kabisa na hela yangu mimi mwenyewe natengeneza. Kwa hiyo hata ikitokea kuterereka kidogo, ukieleza serikali wanakuelewa na wanaweza kunyanyua kwa namna moja au nyingine.
Sa.
Kama ilivyotokea corona kwa mfano.
Mbele si mchezo.
Biashara zetu sisi zote zilikuwa zimeyumba. Kwa mfano mimi na biashara yangu ya bar kule. Club tuseme. Sasa wakati ule wa corona sio moja, vitu vingi tu tumefanya.
Na kwa ulianzisha kitega uchumi kingine. Kwa ule vitega uchumi kibao.
Utakaa hivi hivi muziki na mwisho wake unajua.
Huyu ni mwamba. Sasa ndo mwamba huyo hapo huyo.
Kwa hiyo unaanzisha vitu.
Tetete tetete.
Yeah. Unafanya vitu, biashara.
Sawa sawa. Uliacha nyumba mbili unasema huku.
Hapa Dar es Salaam ndio.
Umeziuza au zipo?
Moja niliuza, moja ipo.
Kwa sasa hivi unaishi hapo.
Sisi hapo naishi.
Maki sasa hivi ndio Fresh Jumbe unaishi kwenye mahoteli tu Bongo hapa.
Hiyo no. Ile nilipokuja mara kwanza nilikuwa nimekuja kwa miezi mitatu kusajili kampuni yetu. Pale tulikaa hoteli. Lakini wakati ule ule tulichukua nyumba. Sasa hivi niko Masaki na wanaita nini pale Mikocheni.
Na Mikocheni.
Tumechukua nyumba nzuri.
Kwa shua, si mshua vile vile.
Kama kawaida.
Sio kinyonge.
Sasa hivi tuko kwenye nyumba, si hoteli.
Tuzungumzie ile mambo ya uwekezaji. Mlizungumzia issue za uwekezaji, vifaa tiba nini nini.
Ndio.
Mlitaka kuja kuwekeza. Process ikoje?
Tulitaka, sio tumetaka, ndio tunaendelea. Ndio maana nakwambia nimekuja hapa, nimerudi hapa sasa hivi.
Kwa ule mpango sasa hivi wa
Uko vizuri na tumeshasajili kila kitu kimeshakwenda vizuri. Tumepata vibali vyetu kutoka TMDA, kutoka TIC, kila kitu.
Bwana jamaa wanawekeza mambo ya hospitali nini nini hawa.
Na CT scanners, ultrasounds, X-ray machines, MRI, zile vitu makubwa makubwa yale. Ndio tuko na
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
biashara hiyo.
Na mziki utaendelea.
Kama kawaida, kama muziki wa Bongo kwa ujumla au muziki gani unazungumza?
Mziki wa sasa hivi Bongo unaonaje na? Kwa ujumla niseme.
Kwa sababu kuna muziki mingi hapa. Kwa ujumla muziki nafikiri hiyo wala sina wasiwasi.
Utaweza kupambana na midundo ya sasa?
Hiyo wala usitie wasiwasi. Utasikia tu kama niko nje na nasumbua, nitakuja kuwa niko hapa kwenye jikoni kwenyewe. Wataona muda si mrefu sana.
Lakini unafurahishwa na maendeleo
Sana sana. Nafurahi sana, nchi inakwenda vizuri, tofauti kabisa na vile tulivyokuwa zamani.
kwenye tasnia ya muziki?
Kwenye tasnia ya muziki inakwenda vizuri. Tatizo ni kwamba kwa mfano kama watu wanazungumza sana kuhusu miziki ya bendi kwamba huwa haifanyi vizuri, lakini kuna sababu nyingi ambazo natakiwa mimi nizithibitishe kwamba tukifanya hivi tutakwenda vizuri, badala ya kufuata njia zile zile za zamani tu. Kwa sababu mambo yakibadilika inatakiwa ubadilike kidogo na wewe.
Okay.
Kubadilika ni lazima, lazima uende na kitu kinavyotaka.
Kwa kipindi kifupi ulivyokaa Bongo na kwa umri wako ukafanikiwa kwenye bendi kadhaa na bendi ya simu mbili umefanya kazi, Mlimani na Msondo.
Ndio. Zote mbili nimefanya kazi na Msondo, yeah.
Wakati uko bendi fulani wale walikuiba kwa kiasi cha fedha ama ulishawishika na nini kutoka kwenda bendi fulani kwenda bendi fulani?
Wakati wetu ule ilikuwa ukisikia mtu fulani kachukuliwa kwenda bendi fulani, basi kishapewa hela nyingi sana. Nyingi sana nasema kwa wakati ule, kwa mfano ukipewa 500,000, 600,000, 7 ni nyingi.
Ilikuwa nyingi hizo.
Miaka ya 80. Kwa hiyo ilikuwa mtu hatoki tu bure. Kwa mfano unaweza toka bure ukitoka kwenye bendi ndogo. Kwa mfano mimi kutoka Dar International kwenda Juwata, walivyonichukua Juwata. Pale ilikuwa ni kama nimepiga hatua kubwa. Nimekwenda kupata ajira kule, nimekwenda kupata bendi kubwa, vyombo vizuri na nini, na ni sehemu nzuri ya kuonesha kipaji changu zaidi. Lakini kuanzia hapo sasa huwezi toka bure. Mlimani Park walinipa pesa, Safari Sound wakanipa pesa, tukaenda Biko wakanipa pesa, Mlimani wakaleta tena pesa, nikarudi tena Mlimani mpaka nikaondoka. Kwa hiyo ni hela tu. Ni kama vile wachezaji wa mpira wale, unahamishwa unalipwa hela.
Sawa sawa.
Sasa hamlipi ile bendi, mnamlipa huyu mwanamuziki mwenyewe.
Fedha juu ya fedha.
Yes.
Sawa sawa. Bado unaamini kwamba, kwa nini unamwamini sana yule jamaa ndo awe kama ni heshima basi apewe yule Dr. huko sijui nani Zawose.
Huko Zawose.
Kwa pamoja mnakuwa na wanamuziki wengi Bongo, lakini unaona yule Zawose ndio mkali zaidi na inaheshimika hivyo kwamba.
Zawose ni Na sio yeye peke yake, wapo wengi. Unajua ile nilizungumza, unapozungumza kwamba eti kuna watu wanatakiwa kuheshimiwa zaidi kutoka kwa nchi yetu hii. Hata mimi mwenyewe naweza kujitoa pembeni, kwa sababu watu kama watu ambao wameletea heshima nchi hii kwa upande wa kazi yetu ya muziki, wapo wengi sana ambao nje wanaheshimika sana, lakini sisi hapa Tanzania sijui tuna kasumba ya nini, tunaona kama hatuwatilii maanani wala hatuwajali wala hatufanya nini. Kwa hiyo kwa mfano mtu kama Zawose, mtu kupewa udaktari Kama hivyo na Rais Kikwete sikapewa udaktari wa heshima.
Mm. Mm.
Yule mbunge sijui nani juzi juzi hapa kapewa nini.
Mm.
Yule Dr. Zawose amepewa udokta wake nchi za Ulaya.
Mbunge Msukuma yule ulikuwa umesema.
Si mno Mgogo yule.
Eh.
Au huyo mbunge, huyo Msukuma kwa mfano.
Msukuma mbunge Hata marehemu Mrema wengi walipewa daktari wa heshima.
So amepewa udaktari.
Mm.
Sasa hili ni heshima, yani ina maana kutambua mchango wake. Sasa sisi Tanzania tunatakiwa tufanye hivyo kwa watu kama kina au kina Zawose, kina nani. Sasa yule Zawose kapewa na wazungu Ulaya huko.
Mm.
Lakini hapa hata kumjua, ndio maana tena kuuliza wewe huwezi kumjua.
Mm.
Sasa hivi kuna kijana mmoja, si ni kijana mtu.
Ndio alikuwa anapiga marimbarimba. Limcheki YouTube ule mzee matata show anakusanya kijiji.
Umemwona? Matata sana akiimba ile, hata ukisomea kuimba huwezi kuimba kama mwimbaji.
Yupo kijana wake nafikiri sasa hivi.
Mtoto wake sio mmoja, ana watoto wake wanacho kikundi kama kile.
Alipitia Bagamoyo yule nini yule jamaa.
Aha. Alikuwa mwalimu yule Zawose.
Mm.
Mwalimu wa pale Bagamoyo. Anafundisha ile sanaa.
Ah, okay.
Alikuwa chuo pale. Lakini alikuwa na kikundi ambacho anasafiri Ulaya kila mwaka kabla ya corona, kabla hajafariki.
Mm.
Na watoto wake kabla ya corona walikuwa wanasafirishwa kila mwaka, wanasafiri nchi nyingi pamoja na Japan. Lakini vitu kama hivyo unaona Watanzania wenyewe ambao ile ndio rasilimali yetu, ndio watu wetu wa kujivunia, watu wetu wa kupromote, tunawaacha. Watu wengine hapa yani kama tunawadharau. Hiyo sio sawa. Nchi kama Japan kwa mfano, kama ikiwa na mtu wake kama vile, huyo mtu atapromotiwa sana, serikali itakuwa na yeye bega kwa bega.
Mm.
Hiyo ni kosa ambalo tunalifanya kwa upande mmoja.
Sawa sawa. Mziki wetu umepenya kule Japan.
Hauwezi kupenya kule. Muziki, sema labda muziki wangu tu.
Kwa hiyo kule ulikuwa unaimba Kijapani.
No, naimba Kiswahili.
Mm. Kwa nini mziki wako ndio umepenya kule, miziki mingine haijapenya?
Kiswahili sasa. Kwa sababu mimi niko pale, naishi pale, najua mbinu, tupo hapa na mameneja pale. Kwa sababu unajua nchi kama Japani, mambo ya Kitanzania labda liwe jambo moja kubwa sana ndio walifuatilia.
Mm.
Sio Tanzania tu, Afrika.
Mm.
Hawajali jana sana mambo ya Afrika.
Mm. Wale jamaa hawajali mambo ya watu kwa kifupi.
Mambo ya Afrika wanathamini sana wazungu.
Na hata mambo yao sana sana ndo wanathamini, kwa sababu watatusikiliza vipindi vya redio zao ni tamaduni zao tu sana sana, na si habari za nyinginezo huko.
Yes. Aha. Lakini wanaothamini wazungu, wanawajua sana wazungu, hasa wa Marekani.
Mm. Mm. Kwa sababu wao watakuwa wanaendana kiuchumi huko.
Sababu kiwandana kiuchumi vipo. Unajua pia kasumba hiyo kwa Asia iko. Wanaona kama wazungu ndo kama miungu. Hiyo nitawaambia na wanaweza kasirika, lakini ndio ukweli wenyewe.
Mm. Mm.
Wana ile tabia kuchukulia kwamba kwa mfano hata hiyo
Kwa hiyo hata kama wafanyakazi professional wa Afrika wakienda kule hawalipi kama wanavyolipwa professional wa kizungu.
No. Kwenye mambo ya sheria za haki za binadamu, sio sheria za kimataifa, wanazifuata vizuri sana.
Mm.
Na wanajitahidi hasa kwa upande wa serikali kufuata hayo mambo, wanafuata vizuri sana.
Mm.
Lakini kwa mambo ya kawaida, kwa mfano kwenye TV zao kule, zile za kawaida zile, wana channel fulani ambazo ni bure, ziko nyingi sana.
Mm.
Kuonesha mambo ya Afrika kwa jambo zuri ni mara chache sana. Ukiambia leo tunaenda sijui Afrika tunaonyesha nini, utaonyeshwa Masai, utaonyeshwa ugonjwa, utaonyeshwa vita, utaonyeshwa nini. Sasa wako hivyo. Sasa mimi huwa nawachamba sana wakati nikiwa kwenye show zangu. Na nikiwa vile ukitupa show za school na tunasimamisha katikati na nazungumza na watoto.
Unachomekea.
Nawaambia watoto, bana, nyinyi mkisikia Afrika, image yenu ni nini? Wengi wao watasikia tu lion, sijui nini, vita, vitu gani.
Ona wazungumzia wanyama, wazungumzia negative tu.
Sasa naambia okay, sawa sawa, hivyo pia vipo. Lakini mshaona hoteli nzuri za Afrika?
Mm.
Hawajaona. Mshaona airport nzuri za Afrika?
Mm.
Hawajaona. Naambia sasa ulizeni hawa watu wenu wanaenda na kamera kule, wanalala wapi? Wanalala porini.
Mm.
Sasa nawaeleza kabisa. Nimejitahidi kwa kadri ya uwezo wangu kuwarudisha watu kwenye reli.
Safi sana. Da, safi sana. Mwingiliano majina yako pia ni stories zinazozungumzwa. Maana ulifananishwa sana na Fresh Jumbe nini, sijui nini, na Hussein Jumbe.
Aha. Hussein Jumbe.
Mambo yalikuwa ni mengi sana hapo katikati. Na ile sijui hata mzee Aboud Jumbe pia babako.
Ndio. Baba yangu wengine wanasema, unajua sio ile, sio baba yangu.
Sio babako kumbe.
Unajua ili jina Jumbe kwanza lenyewe maana yake ni chief. Si unaelewa? Sasa na hili ni jina la kipwani pwani.
Mm.
Sisi watu wa pwani wengi tunakuwa na majina ya namna hiyo. Kwa hiyo majina, baba yangu anaitwa Jumbe.
Mm.
Kwa hiyo na yule mwenzangu yule Hussein baba yake naye ni Jumbe.
Mm.
Kwa hiyo na yeye ni mwanamuziki mwimbaji na mimi ni mwanamuziki mwimbaji. Mimi nimeanza vizuri, nimeacha jina zuri, nimeacha power, nimeacha. Sasa na yeye akawa ametokeza. Alianza muziki zamani, nafikiri alianza kabla ya mimi nafikiri.
Ulishawahi kukutana naye?
Lakini sasa nilivyoondoka, sasa ile jina lile unajua
Na mshawahi kugongana kwenye bendi moja?
bado hatujakutana.
Maana sijui ingekuwaje hapo.
Hatujakutana, lakini
Mzee yule alifukuzwa na kuku yule akavunjika mguu, kuku kwenye ndoto.
nasikia stori zake nyingi sana zinahusiana na mambo haya. Nitamuuliza nikikutana naye.
Mzee yule alikufa na bado kidogo kuzikwa.
Bwana.
Kumbe uko hai.
Kumbe mzima.
Story ni nyingi, wewe umeenda Japani kufanya nini?
Bwana.
Umekosa vitu.
Basi nitavipata sasa hivi, nitavipata sasa hivi, nitauliza. Nitawauliza.
Kwa hiyo mwingiliano haukuwa na shida ule mzee.
Nilikuwa namsikia wakati niko hapa na yeye nafikiri alikuwa ananisikia. Bahati mbaya tukapishana pishana, hatukukutana kwenye bendi. Lakini kapita zile zile bendi ambazo nimepita mimi. Alijiunga na Msondo baada ya mimi kutoka, akajiunga na Sikinde baada ya mimi kutoka.
Yes, of course, yes. Na sasa hivi ana talent band, ana bendi yake.
Nasikia na bendi yake inaitwa Talent Band.
Bendi yake. Japani bata nini watu wanasikia wanajiachia sana.
Sana. Raha, yani raha kupita kiasi.
Hadi madanga yapo Japani.
Ukiwa na hela kila kitu. Kila kitu. Madanga ya nje, watu wa nchi za nje, wa Brazil, watu wa Marekani, watu wapi. Yani huna tatizo. Uko vizuri.
Niliona kwenye show yako moja hivi, umevaa nguo fulani hivi.
Jikoti kama hilo. Hapo niko kwenye club fulani. Sasa hiyo ni Tanzanite hapo. Yes.
Utamaduni ule wa karate nini zipo? Kwa kujifunza kidogo.
Ile ni michezo, ni michezo.
Michezo ile ambayo inachezwa Wewe umejifunza?
Ukitaka ipo, ukitaka ipo.
Au wewe haukuwa interest nayo?
Mimi sikuwa na interest na. Mimi napendaga ngumi, mchezo wa ngumi, lakini sikuwa na time ya hivyo pia Japan.
Boxer. Okay.
Nilifanya kabla ya kuondoka.
Chakula gani cha Kijapani uliona ni shai yani ukiwezi?
Kuna chakula kimoja wanakiita natto. Natto. Hii ni maharage lakini sijui wanapika wanaweka nini, inakuwa kama imeoza hivi. Wanasema ni mazuri kwa afya na tumbo na nini, lakini yana harufu kwanza mbaya sana.
Kwa kutengeneza mfumo.
Na hata hivi hata Mjapani mwenyewe akinisikia anaweza kuelewa ni nini. Ni aina fulani ya beans, alafu unazichanganya na vitu fulani, inakuwa inateleza kama unakuwa kama unakula bamia. Ina ule utelezi utelezi ule. Na harufu hasa mimi kinachoniudhi ile harufu yake. Hiyo nashindwa kabisa.
Uelewi kabisa yani.
Lakini kuna vingine kwa mfano kama samaki wabichi, wabichi kabisa nakula kabisa wala sina wasiwasi.
Wabichi? Unakula? Tari.
Sushi, hiyo sushi ina kwa aina nyingi inatengenezwa, nyingine inachemshwa kidogo, nyingine hivi, lakini sashimi wanaita sashimi ile.
Sushi.
Ukisikia sashimi ni kwamba samaki moja mbichi. Anakatwa ule vipande vizuri kabisa, unapewa sauce fulani hivi.
Hatari kweli kweli. Niliona picha yako hapa, ndio ulikuwa umetua Bongo ama long time hii uko huko mbele?
Hapo niko ndani ya gari, hapo niko Japani hapo. Hapo niko Japani hapo.
Utanashati kitambo Fresh Jumbe.
Mimi tangu niko mdogo, wacha
Ubisho, yani wewe ndo mkubwa la mabisho.
mimi ndo baba lao. Kabla hata sijaanza muziki.
Vijana wakasome.
Wakasomee vitabu wanavyosoma, mimi ndo nimeandika. Yeah.
Nakubali.
Kabisa. Mimi nikiona vijana wanaruka, mimi nawaangalia tu.
Oya. Kwa hiyo mimi PhD haingii.
Mimi nakwambia yeye huyo mimi kitabu chake mimi ndo nimeandika. Sina wasiwasi. Yes.
Lakini enzi hizo sasa nasikia utanashati wenu kwa mpige kali, sijui mweke nywele kalikiti zile nini, piko nini.
Hata sasa hivi sio watu pia wanaweka kalkiti, wanaweka hata sasa hivi. Hiyo mbona iko?
Wewe ushaweka kalikiti piko.
Mimi nilikuwa naweka kalkiti nywele inaanguka hivi.
Alafu kuna kipindi mko mnazingua, mko mnajichubua sana je, vitaulo.
Kujichubua kusema kweli mimi sijapitia huko kujichubua, lakini wenzangu walikuwa wanafanya. Wenzangu walikuwa wanafanya. Lakini mimi nanunuaga lotion ile ya bei. Ya kufanya ngozi yako unakuwa mtu akuangalia
Kwanza yani yenyewe kwanza muonekano wako mwenyewe hapo chingoni umetupia, unajua
Dude hilo. Hiyo ni madini, ni hela imekaa hapo.
sio fake wala nini.
Hii sio fake, hii ni hela kabisa kubwa sana. Nikisema niuze hapa naondoka na mamilioni.
Umeona ujamaa? Au mifanya kama unamvuta hivi.
Yeah. Si unavaa makopo kopo mabati bati.
Utapata tetanasi, itakuwa shida.
Utaumwa.
Hiyo ni iced tea umevaa hiyo.
Hii bwana ni hela. Hela iko hapa. Madini tunao Tanzania, kwa nini tusitumie bwana?
Safi kabisa. Kwa hiyo shughuli za muziki, ratiba ya Fresh Jumbe Bongo tusikilizie lini? Tuanze kusikilizia.
Kwa sababu unajua mimi sikurupukagi. Sipendi mambo kurupuka na nafanya mambo kwa mpangilio. Na sasa hivi na kazi mbili. Hiyo muziki ipo ambayo kwa sasa hivi siifanyi kama zamani.
Yes.
Unajua zamani unafanya kwamba ndio kazi yako na una shida, unataka pia pesa ingie haraka haraka na nini. Na sasa hivi siko hivyo. Kwa hiyo nitaifanya taratibu kwa uhakika. Una rekodi wimbo, kisha ule wimbo umetoka vizuri, unausikiliza, uko sawa, je, uko katika yale malengo ambayo umeyapangia, sawa. Alafu sasa ukitoka hapo sasa ndio unautengenezea video, unautoa, unautengenezea video ambayo iko vizuri, huna haraka.
Naachia.
Ndio maana nahakikisha muziki yangu itakuwa vizuri sana sana.
Na sasa una kazi mpya mbili?
Na sihami kusema nifanye mambo ya matusi, ni nyimbo za matusi, nitabaki mle mle, lakini kiaina fulani.
Ya misingi lele. Mambo ya kizabizabina nini?
Kizabizabina kwa mfano, unamuonya mtu. Wimbo wangu wote ukiusikiliza kuna habari utapata pale ndani.
Ngoma kali sana, ngoma kali sana Kizabizabina niliona nini yani kali sana.
Yes.
Una ngoma mpya?
Nazo.
Tayari mambo sawa.
Nazo kwa mfano kuna Congesta remix.
Yeah.
Unajua ule Congesta wa Skinde ule, kuna remix yake ambayo nimeimba na mtoto wangu.
Congested. Mtoto wako eh?
Mtoto wangu wa kike.
Au huyo wa Kijapani la?
Ana miaka 15, mamake Mjapani, Chotara.
Na kwa hiyo familia umeiacha Japani? Au umekuja naye?
Nimeacha Japan.
Ah, okay.
Nimeacha Japan.
Sasa naye ameimba.
Ameimba kwenye nyimbo zangu mbili mpya kaimba naye. Ni mwimbaji sasa hivi.
Okay.
Yaani hajaanza ile rasmi kwa sababu si tunamsomesha, tunaamua asome, lakini hii shule aliyoamua kuingia sasa hivi ni ambayo pia mambo ya muziki, mambo ya art yamo humo ndani.
Ina mambo hizo.
Ndio ametuomba tumpeleke kwenye shule hiyo. Na anaimba vizuri sana.
Safi sana. Anaitwa nani?
Anaitwa Anna.
Anna.
Anna. Double N.
Okay.
Anna, sio Anna.
Anna.
Anna. Kwa sababu ile jina pia kwa Kijapani lipo.
Ah, kwa hiyo limeingiliana.
Kwa hiyo limekaa huku na huku.
Umempiga utanga kidogo, ukampiga na Mjapani kidogo.
Mzuri sana.
Umechanganya, lazima uchanganye mambo hayo.
Sana sana. Kwa vizuri sana.
Na tutatarajia utashirikisha vijana sasa hivi.
Wale wanafanya vizuri, wale watakaokubali kwenda na kanuni na sheria zangu. Sio kushirikisha tu mtu hivi hivi. Kwa sababu kuna malengo. Kwa hiyo nataka kama yakaenda vizuri ni kwamba lazima mtu atapata nafasi.
Sasa. Sasa kaka bana fresh.
Ndio bwana.
Sisi tunashukuru sana.
Ndio.
Angalau kwa kifupi hapa tukukaribishe nyumbani, hapa ndo Bongo.
Ndio. Nashukuru sana.
Mungu akubariki sana.
Na nimefurahi leo kuja kwenye redio yetu ya taifa. Na nimefurahi sana sana.
Sawa sawa.
Yeah, na nitakuwa na nyinyi wakati wote mtakaponihitaji.
Sawa sawa.
Yeah.
Ase tunashukuru bwana, la kila laheri kaka.
Asante sana.
Sawa.
Nashukuru, asante.
Tupe mkono wa Japani huo.
Yeah.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.